Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru kwa siku ya leo. Mbele yako tumeleta mnenaji ambaye umemwandaa kwa siku ya leo. Bwana, utuwezeshe kupokea lile ambalo linatoka kwako na umuwezeshe naye kusema yaliyo yako.
Nasema asante Baba.
Kila mawazo ya kibinadamu na mbinu za ibilisi ambazo anaweza kupima kuingiza ndani yetu ama ndani ya mhubiri ziweze kupotelea mbali, na wale ambao wanatufuata kwa mbali, nao Bwana uwawezeshe kusikia neno hili, kwa sababu sisi sote chakula chetu cha kiroho ni neno lako.
Amen. Amena.
Asante Mungu kwa sababu mipango yote ya ibilisi tunaikemea na ipotelee mbali kwa jina la Yesu, amen.
Amena. Haleluya.
Amen.
Karibu mhubiri na Mungu akuwezeshe.
Asante. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amena.
Tunaenda kusoma katika kitabu cha barua ya Paulo kwa Waefeso, ile sura yake ya 4 mstari wa 17 hadi 18. Waefeso 4:17 hadi 18. Maisha mapya katika Kristo.
Mstari msaba.
17 hadi 18.
Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili na nia zao. Mstari wa 18, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Mungu atu.
Amina.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haya ni maneno ambayo Paulo aliandikia Wakristo wenzetu ambao walikuwa Efeso, akawaonyesha upya wa maisha katika Yesu Kristo. Yaani amewaonya na anawaonyesha ya kwamba wasienende tena kama watu wa mataifa ambao wamefungwa akili zao. Mtu akimpokea Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Yale ya kale yote yamekwisha, amepokea mambo mapya.
Ndiyo kweli.
Na wakati mtu anakuwa katika Yesu Kristo, anakuwa na utofauti na mtu wa mataifa. Mtu wa mataifa anafanya kila jambo analolitaka, liwe nzuri, liwe libaya, anachanga changa. Yeye hana muda wa kuchekua, hana muda wa kupekua, hana muda wa kufikiri, hana muda wa kusema hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Yote anayoyafanya anaona kama yote ni mazuri. Anachukiza watu, anaweza kuua, anaweza kusema uongo, anaweza kutungia mwingine mambo mabaya sana. Paulo akaambia wenzetu wa Efeso, msienende tena kama watu wale, sababu mioyo yao inatiwa giza. Na siku za leo tuangalie kanisani jinsi watu wanaishi na katika ulimwengu ambao tunaishi, mambo yanayotendeka kabisa ni mambo mabaya sana. Kwa leo watu wanafanya mambo unajiuliza ni mtu, ni pepo au utamwona anavaa mwili wa mtu, lakini yale anafanya haiko ya kiutu. Ni mambo ya kuchukiza Mungu. Anaua bila huruma, anasengenya bila huruma, anatungia wengine mambo ya uongo bila huruma. Watu mambo wanafanya kwa leo ni mambo ya kuhuzunisha sana. Ikiwa mambo haya yanatuhuzunisha sisi tulio wanadamu kama wao, sasa Mungu aliye mbinguni namna gani hawezi kukasirika? Mtu bila huruma anachoma mwingine, anaona ni mtu mzima, mtu iko anaangalia na macho yake, analunguzwa, iko anayama na mtu iko anamchoma tu, hana huruma ndani yake. Lakini Mungu ambaye aliumba mwanadamu alimuonea mwanadamu huruma, lakini huruma ndani ya mwanadamu umekwisha. Dunia ambayo tunakuwa ndani ni dunia ya mwisho.
Kunapaswa kuwa utofauti ya Mkristo na mpagani. Wakwenda mbingu waonekane kwa wapagani, hawa hawako ndani yetu, hawako wa njia yetu. Na Mkristo atambue ya kwamba huyu ambaye anafanya kitendo hiki haiko wa njia yetu. Lakini kanisani leo ni mchanganyiko. Watu wengi waliingia kanisani hawakuokoka. Mambo waliokuwa wakifanya kule nje na ndio wanaleta kanisani, hawajali. Lakini siku moja yote yatakuwa wazi. Watu wakiwa ndani ya kanisa wanakuwa katika jengo moja ambalo Yesu Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Na sisi mbele tulikuwa katika giza, hatukujua mwangaza, hatukuona, tulifanya mambo ambayo hayangefanyika. Baadhi yetu wangeuawa kwa mawe kama Stefano. Na wakati wa Waisraeli wengine wakizini wanawaua kwa mawe, wengi wangekuwa makaburi zao ingekuwa mawe. Lakini sababu ya Yesu, wokovu ulitujia, na wokovu huu tuukaze, tuushike, tubaki ndani ya Yesu. Nuru yetu na iangaze kwa watu wote, usemi wetu, matendo yetu, mwenendo wetu, tabia yetu. Lakini utakutana leo mtu anajisema niko muombaji, niko mhubiri, niko mtumishi fulani, lakini kako katabia kenye kangali kanaonekana ndani yake, na ukijaribu kumwambia anakuwa mkali zaidi. Utamwona kabisa mwimbaji mzuri, lakini mambo anayoyafanya utashangaa. Hahurumie, hasamehe, hata umuonyeshe huu ni msalaba ambao